Welcome guys to Volleyball on Mic. This is Wow. I'm here with Denjackx. Denjackx is a player, wacha tukuite Kenyan international. Alienda kwa Suluhu kutafuta suluhisho, lakini ni kama alirudi bila suluhisho.
Na taabu.
So karibu sana Denjackx.
Asante.
I think you are here to vent yale mashida ambayo umeyapitia kule Tanzania.
Yeah.
So karibu sana Volleyball on Mic.
Yeah, asante. I'm happy for the invite. At least tuone vile huko ng'ambo kwenye watu wanafurahia, wanatamani sana kuenda vile kuko, vile mambo iko, vile tumekuwa tukiishi huko for the previous season yenye imepita. Yeah, so
Najua the first question mtu angeuliza, like, how uliend up aje TZ?
Okay, nilikuwa nacheza Simlaw Division 2. So kuna hii siku nimepigiwa tu simu nikaambiwa kuna timu Tanzania inatafuta players na inataka kusaini Wakenya, sijui ilikuwa wangapi, watatu wanne. So nikaelezewa, then I'm like, ah, it looks like a nice deal. So at least maybe we can give it a try, tuone huko mambo iko aje. So tukaongea ongea, hata ilikuwa on a very short notice actually, because ilikuwa within a span of I think 1 to 2 days. Then si mi nimejitoa nimeenda huko. Yeah, so nilikuwa actually kulikuwa the call was from their TM to one of the guys mwenye ako hapa Kenya wenye walikuwa, sitamtaja because for me I felt like alikuwa ananisaidia in one way or the other because it was an opportunity whereby maybe ingekuwa platform yangu ya kucheza, ku showcase my talent and such.
Hutaki kumtaja jina. Yeah.
So mimi I was so happy by then, but after nilifika tu niliend up kukuwa disappointed in one way or the other. So yeah, that's how nilijipata TZ. Kajaribu tu mambo, sikukaa sana, narudi tena Kenya kidogo, then sasa ndo nikaenda huko officially. Yeah.
So ukisema ulirudi tena, like what was the situation? Ni nini ilifanya ukarudi tena ndio ukafikiria tena ukarudi TZ?
So vile nilifika TZ, okay, nikiwa Kenya vile simu ilikuja, huyu jamaa wangu mwenye alikuwa Kenya akiongea nao wenye walikuwa agent.
Cha tumuite agent.
My agent now alini link direct to the management ya TPA. So haikuwa na mambo mingi hapo katikati because ilikuwa on a very short notice. So alikuwa anataka tusikizane direct. So as I was talking to them, nikauliza mambo iko aje, tukakubaliana, wakaniambia kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi, mshahara iko hivi, ukifika kuna contract unakuja usign and then kuna game hata weekend, that's why tuna rush. Tumekuwa tukipigwa previous matches, so tunahitaji Wakenya wakuja watukazie. So mi nimeenda nimebookiwa, actually walikuwa wana book gari direct, nimetumiwa receipts, nimebookiwa Kidia 1, nimetravel 18 sijui 16 hours, tumefika Dar, nimepelekwa kwa kambi.
Si ndege.
Okay, for me expectations zilikuwa high because when you hear of TPA Bandari, it must be a big team. Look at our KPA here in Kenya.
Ni kubwa.
Definitely ukisikia KPA, ukiwa unaitwa KPA, uta give in tu because ni timu kubwa. So sasa vile niliingia pale TPA, nikaingia tu kwa gate, nikaangalia hivi vile kuko, nikapata wasee wamelala lala, wameweka tu magondoro huko nje, wamelala wametulia. Unajua huko ni Dar, definitely kuna joto, chini ya mnazi tu watu wametulia.
Wanatulia chini ya mnazi.
Ah, nilipatana na coach, watu walikuwa wametoka zoezi. Coach alikuwa amemeditua hapo ametulia. So coach akanikaribisha, akaita msee mmoja. Nakumbuka huyu msee alikuwa setter wao. Ambia, ah, onyesha Deno kwenye atapumzika. Hey, jamaa amenipeleka kwa kihall bana. Napata watu wameweka mattress chini kama ile design ya sijui ni high school ama ni nini.
High school.
Mimi nikapiga hesabu, nimetoka Kwenye nimetoka, kwenye sasa nimekuja kulala. Sasa hiyo bana sijabeba hata beddings. Mattress unapewa hivyo, hata haina bed cover nini.
Ulijua wewe utapata kila kitu iko sawa.
And actually mimi sikujua tunaenda hawakufungua roho watu waambie kuko hivi na hivi, mtakuja kuishi hivi.
Kweli.
So nimewekwa pale, sina hata kitu ya kujifunika bana. Nimetoka kwetu, ukipiga hesabu ya Dar na Kenya ni 4500 ya Kenya kuenda huko. So vile nilitulia hapo, nikalala, kesho yake nikaamka. So niko like sasa inafaa sasa juu hao wase waliniharakisha ni tuende the official way now. So I expected, because I'm an international player na nimefika, I expected the TM akuje pia tuongeleshane anipe way forward. Day one hakukuja. Ni coach tu, na coach ana demand mwende ground, unaelewa?
TM hakutokelezea. Yeah.
Juu weekend kuna game. TM hakukuja. Mimi hiyo day one mimi niligoma, sikuenda. Kajaribu kuuliza Wakenya wenzangu juu Wakenya wenzangu walikuwa washafika huko. Kajaribu kuuliza kuko aje nini nini, wakasema ah, TM tu atakuja. Wao hawana haraka, like hawana issue, hawa complain. Mimi hiyo day one nikagoma. Day two nikampigia simu, nikamtext. Sasa hii namtafuta WhatsApp sasa juu mimi sina simu ya huko, namba ya huko yenye naweza mpigia. Jamaa ameingia online sijui jioni akasema, ah, wewe usiwe na shaka mimi nitakuja. Unaona wale watu huko hawana haraka.
Ni kama wa pwani.
Ni kama tu wa coast pale. So hiyo ilikuwa kama Thursday. Jamaa hajakuja. Friday ndo amekuja lunch hour. Amekuja tu kunisalimia nini, hataki hata kusema ile mambo ya kusaini timu iko aje, ananiambia tu "We karibu, sijui tuko na michuano kesho, sijui tuende tupambane."
Mambo ya contract.
Hiyo time mind you, hata mimi sijaenda grao yao. Hiyo Friday mimi nimeenda, naona tu vile wana train train. Tumeenda game kesho yake tukacheza na ilikuwa Jeshi. Sitawahi sahau game ya kwanza ilikuwa Jeshi Stars ya huko.
Jeshi Stars.
Sasa hiyo ilikuwa game kali because definitely huwezi compare Jeshi ya huko na TPA. TPA ilikuwa chini. So we lost 3-0. Kesho yake ilikuwa tunacheza na Magereza. Pia game kali, haikuwa rahisi. We still lost 3-1. So unaona sasa tumerudi kambi ni kuanza zoezi. So tunasukumwa tuingie zoezi, of which sasa mimi hapa kuna mambo haijanikalia fiti. So on Monday nikaingia zoezi, kocha ametuongelesha ongelesha, sijui nyinyi internationals mnafaa mtusaidie, mnafaa sijui mjue vile tuna win, so tujitume zoezi. Day one tumetrain hiyo Monday, Tuesday tumeingia zoezi. Hakuna mtu bado amenipea way forward. Nimejaribu kukaza Wakenya wenzangu lakini wapi?
Wale uliwapata huko.
Wako comfortable wenye niliwapata huko. Wako tu comfortable. Nasukuma sukuma Wanyama kidogo, Wanyama ananiambia oh, tungoje TM akuje. Wanyama pia ako na wasiwasi juu pia hajapewa ile, hajasign chochote, ako tu pale. Lakini wale wengine walikuwa, kuna Wakenya walikuwa wameenda huko kitambo, walicheza ile season ya 2024, wengine walikuwa wamejoin Feb, sisi tumeingia huko April, May.
Kitambo.
So kuna watu walikuwa washa adapt kidogo. So sasa unaona sasa imefika Thursday na hajakuja. Mimi unajua nililipa fare nikarudi. Nilijiondoa tu.
Ulijilipia.
I paid my own transport. Karudi Kenya. Juu actually nilikuwa mgeni. Sikujua hata nafaa kuenda aje. So what I did, nilikuwa najua nimekuja na gari gani. So asubuhi mapema nikaenda hapo nje nikatafuta mzee wa bike. Kwa sababu huko wanakuanga wapoa sana by the way. Si kama huku kwetu like mtu anaweza ku overcharge maybe because you're in a foreign country ama something. So nikapata mjamaa hapo nikamwambia we fanya hivi. Ilikuwa kumenyesha sana, so ilikuwa asubuhi. Mwambia nataka kuwahi gari ya kuenda Kenya Kidiawani. Na huwa inaondoka sijui saa 12. Sasa hiyo time tuko hapa 5. Mvua imekatika. Kuingia kwa pikipiki, jamaa akanikimbiza tukapata gari imeondoka. Pata Kidiawani imeondoka, akaniambia acha tujaribu Tamid tuone kama tutaiwahi. Tukaenda tukapata pia Tamid imeondoka. Akaniambia chenye utafanya utapanda gari nusu nusu. Ukuje upande gari ya Arusha, ukifika Arusha uconnect tena gari ya boda Namanga ndio uingie Kenya. Ah, nikamwambia wewe hiyo iko sawa. Wewe bora tu nipate gari inafika Arusha ni karibu. Si mimi nikapata gari, nikaondoka, nikarudi Kenya kwanza. Mimi nikafika poa.
Nikakuja nikatulia. Mi hata hakuna mtu alinitafuta. Hawakunicall because mi niliambia UTM chenye mi naona hapa si chenye nilikuwa natarajia. So I'm not happy na siko comfortable. So nilikuja nikakaa karibu one month.
Home huku Kenya sasa.
Kenya tu mi nimetulia. One month jamaa akanitafuta tena, akaniambia, "Oh, Deno, haukunifanyia poa, haukunifurahisha, wewe uliondoka tu, labda tungeongea." Nikamwambia mimi nikutafuta wiki moja tuongee na hakuna kitu ushai implement ama ushai kuja uniambie kwa hivi na hivi. Akaniambia lakini sasa naona tu rudi. Lakini tukasikizana. Mimi nilikuwa mjanja kidogo, tulikuwa na terms tofauti mimi na yeye kuliko wale wa Kenya wako.
Wale wengine.
Mi kwanza nikamwambia kitu ya kwanza, mimi sitakaa huko permanently because I'm not okay there. What we'll do, mimi nakuwa nakuja game zikikaribia. Mimi nakuja na train, tunacheza, mimi naondoka.
Unarudi Kenya
Lakini unanilipa mshahara yangu ya na fare unasimamia, ya nikuje na nirudi.
ya mwezi.
Jamaa akasema, "Ah, haina shida, wewe fanya aje, wacha nikubukie gari urudi."
Uje.
Game zilikuwa karibu, ilikuwa imebakisha sijui 2 weeks. Amenibukia tena gari, amenitumia pia pesa, nimerudi huko. Nimeenda nimepata Wakenya wenzangu huko wanalia, pesa haijatoka, imechelewa, mkiuliza mnaambiwa ni mambo ya uchaguzi, sijui port ndo inasimamia, sijui ina give out, sijui ile pesa mingi kwa government, sijui sahii sijui nini, mambo mingi. So unapata wamekaa kama miezi sijui ngapi hawajalipwa.
Hawajalipa.
So unaona watu wanaumia huko, wanateta, sijui familia huku Kenya zinaona. Unajua huko international, so they don't expect a lot of problems, a lot of struggles.
Yeah, sure.
Sasa I can't be playing TZ and then I'm straining my guardians, my relatives kunisupport ama ni survive na huko nchi ingine.
Wakutumie na uko nchi ingine ulienda kutafuta.
So inakaa weird in one way or the other. So that's why mimi nilikuwa natoka huko na kuja kupiga hustle yangu, ndo nikirudi huko nicheze kidogo, nikiwa hiyo pesa na nilipiwe fare nitakuwa nimebenefit. So that's why nasema mambo yangu na players wengine ilikuja ikawa different kidogo. Huyu jamaa vile tulisikizana hajawahi geuka, but kuna pesa yenye hajawahi nilipa the time tulikuwa tunatoka huko. So now unaona sasa mimi nimerudi, tumecheza, nikakaa after tulicheza mimi nikakaa hiyo wiki na nikaondoka tena. Nikarudi Kenya. So kurudi Kenya nikatulia tulia tena, sasa ikakuwa ni kumaliza league ya huko sasa. Ilikuwa around mwezi wa 8, wa 9 hapo. Actually nilirudi mwezi wa 9 ukianza. Jamaa amenibukia gari tu, terms zangu na yeye ziko tu sawa. Amenibukia gari.
Ile pesa ulikuwa unapata venye mlisikizana.
Eh, mimi nilikuwa napata hiyo pesa, but sasa ni ile inachelewa. So unangoja mpaka ile time pesa hiyo itatoka, ndio kama unadai miezi 2 uje upewe miezi 2.
Unalipwa yote.
Eh, hivyo. Lakini fare yeye analipa, mimi naenda, mimi narudi. So mwezi wa 9 amenipigia tena, nikarudi, tukaenda tukacheza, tukafika quarter finali. Kufika quarter tukapatana na ile jeshi. Pale ndo niliona hii team mambo yake ni ngumu kidogo because okay, sometimes technical inakuwaga inahitaji mtu mature kidogo because technical ilikuwa imeachiwa mtu kama even sijui jamani yangu niliko ama something like that. Sasa hakuna coach, naelewa. So players wako but kuwatumia imekuwa ngumu. So tumepigwa pale na jeshi sijui 3-1, tumeondokea hizo magame. So hawa watu walikuwa na mchezo mbaya. Unaona sasa ligi imeisha yote, tumerudi pale kambi. Kurudi pale kambi sasa, unajua ni kukaa idle, mngoje pesa itoke, mrudi Kenya.
Mrudi.
Okay, tulikaa karibu one week. Nikauliza, nikaita hao, nikaambia Wakenya wangu, I think we should hold a meeting because these guys must wana joke sana, they must be joking because one week tuko hapa, they already knew ligi inaisha hii date na hawajatoa pesa. So na tena si mwezi mmoja, miezi 2 yenye walikuwa sijui mbili tatu. So nikawaita, tukakaa chini tukaongea. So what we did, mimi niliandika barua ndo tulipwe. I did a letter na nikaweka kwa ile group ilikuwa tunatolewa. Hiyo group ilikuwa mpaka na officials wa TPA wenye sasa si wenye hawahusiki na volleyball but wako kwa wa port.
Port sasa.
Juu wafanyikazi wote walikuwa pale.
Mimi nikaona the only solution, juu hii group ingine yenye tuko na tu TM hatupati solution. Si mimi nimeandika hiyo barua, tumeandika kama Wakenya, tumeweka hapo. Ai, TM wamezusha, sijui mnataka kunichomea, sijui nini, but ilikuwa reality yenye iko, tunaumia huko. Tumekaa, chakula imekuwa shida, tumetulia pale tu like watu hawajielewi, hamjui mnaendeleza nini. Kuandika pale ndo niliona wamesema leo jioni saa 10 pesa itakuwa imefika. Kuna madama alikuwa anatulipa, tulikuwa tu tumekawia, tumetulia pale, naona ameingia na bagi yake ya doba after kuandika hiyo barua. Leo wamekuja wakatulipa miezi 2, hawakulipa tatu, juu kuna watu ambao walikuwa wanadai mwezi wa pili, unanielewa?
Miezi hizo miezi zote.
Mwezi wa pili vile walijoin hawakulipwa anything, so they did charity work. So wakasema sijui hiyo pesa ya mwezi wa pili imekuwa na issues, imekuwa na shida na sijui mtalipwa, so ikikuja next year mtapata tushashughulikia hiyo do, itakuwa imetoka and such. So unaona sasa watu wamelipwa miezi ngapi? 2.
Mbili.
Wameondoka kurudi Kenya. Unaona sasa wamerudi na expectations that come next year, next season, tutakuja kudai pesa ye na tutalipwa.
Pesa yetu.
But now surprisingly tunaona list inatoka, ligi inakuja kuanza, transfer window inafungwa na Wakenya wenye wanadai wote wametupwa nje. So we played cool first because kulikuwa na tushapata information that kuna watu watadropiwa from the team na probably ilikuwa hatukuwa sure ni nani.
But hamkuwa sure ni nani.
So we kept on asking tu chini ya maji because time ilikuwa imesonga, but tulikuwa na ukweli already. So ikafika date, ilikuwa date 7 I think, sijui ni 7 ama 6. So huyu kijana, kuna huyu jamaa anaitwa Stallone, the current coach, kijana mdogo sana, alikuwa tu player. Then mi vile nilijoin kulikuwa na coach, alikuwa mwanajeshi, but the guy was assigned hiyo kazi ya kutrain TPA, alikuwa the coach, but kukatokea tu hizo maissues sijui nini, mevurugana, kocha ameondoka, sijui mambo ya do tu, kocha anadai sijui hajalipwa miezi sijui 3 sijui nini. Mimi naiweka open because ilikuwa reality. Kocha aliweka pia yeye wazi, akasema sijui hawa watu hawajamlipa na yeye haoni aendelee kukaa hapo, na pia TM sijui anamzushia sijui nini akiitisha do.
Yeye anaondoka.
Na sasa TM ameondoka, ule kijana alikuwa hapo captain sasa amebadilika, amekuwa coach. So hii ni mchezo because ukiangalia training yao unacheka uishe because they will do the same thing repeatedly, no idea.
Repeatedly.
Like that's why nilikuwa nasema I think for a coach ni mtu ako na experience, amekula kula miaka kwa hii ball, not unless unaenda kucoach mtu tu mdogo unampa ile basic, watoto wadogo unampa ile basic tu yenye uko nayo.
Watoto wadogo.
Lakini now this is a national team, captain amegeuka kukuwa coach na assistant wake.
Captain na assistant wote wamekuwa makocha.
Na ni play coaches.
Sasa captain, coach, assistant captain, assistant coach.
Coach. Yes. So mimi na tuna train wote pamoja, madem na wanaume.
Na
Mimi kitu vile nilifika pale na train yao niliona ni TPA wana joke sana because for a national team mnafaa kutrain mkiwa serious. No wonder tulikuwa tunapigwa tu because pale mimi naweza goma niseme I'm sick. One week nimelala kwa hall. Hakuna mtu ananiuliza. But mimi sijawahi because I knew nimeenda pale kucheza. So nilikuwa natokea tu ground nifanye whatever they are giving out tufanye. Resources wako nazo, hiyo ni timu kubwa, wako na gym very equipped, iko na kila kitu, but now kuiutilize ndo shida.
Is a problem.
So unaona sasa after tumelipwa tumerudi, tumekuja tena wamesaini watu new. Okay, now the problem, sisi hatukuwa na shida sana watu drop, maybe waliona hatukuwasaidia because tulipigwa quarters. But now look at the ladies team. Team imecheza mpaka finali, imepigwa finali 3-1. Makosa ya kocha pia, usisahau finali amemtoa Caro Cherop
Bado kocha wenyu ndio bado ya wasichana.
wa madem still, yeah, the same coach wa men ndo huko huko amemtoa the best hitter wa mademu hiyo Tanzania yote hiyo Finali amemweka bench. The best blocker ambaye ni Mkenya, Sheila, alikuwa anaitwa Sheila Muthoni. Alikuwa ametoka prisons akienda huko. Amewekwa bench, amekula bench hiyo finali. Na remember wamebeba hiyo team semis. So mademo wamepigwa finali, but all in all kufika finali for a new team yenye imeundwa 2024, it was an achievement. So tell me why they will drop all these players wenye walifikisha hiyo team finali, they look for new players. Mlifika finali, maybe makosa ilifanyika. Na it's obvious because finali lazima kuwe na mshindi.
Na hiyo ilikuwa for the first time.
For the first time wameingia finali na wamepigwa. So una drop aje all these players, uniambie unataka kusaini watu wengine as a coach? So huyu jamaa mimi nikakuja nikamquestion. Unajua huyu jamaa swali ambayo aliniuliza, kulikuwa na sijui kuna hii Kiswahili yao wanatumia mingi, kulikuwa sijui na nini ya kuonyesha lazima mngebaki kwa timu.
Makubaliano.
Kulikuwa na makubaliano yepi lazima mngebaki kwa timu hii new season. Hii nikamuuliza, surely hivyo ndo unaweza uliza? Wajua mimi hatujai dharauliana na yeye, tulikuwa tunaheshimiana because he was the captain, he was the coach. So nilikuwa na mheshimu.
So what, before uendelee, what was happening when he was in the bench? Who was captaining? Was he playing as he, alikuwa anacheza akicoach ama sasa mkicheza yeye alikuwa anajitoa anakaa kwa bench?
Tukicheza jamaa anacheza bado ako grao, makosa kidogo analeta ule ucoach kwa ile grao, una get sasa? So unapata ni actually
Playing coach.
Play coach. Mimi play coach nishaiona Kenya sana sana alikuwa Makuto akiwa cup. But sasa Makuto ukimwangalia na volleyball yake amefika kiwango ingine ya juu sana, level yake, ako na maturity ya game, ako na kila kitu, anajua how to handle players, ni experienced coach.
Kweli.
But huyu jamaa wetu sasa pale anataka kugombanisha kila mtu, anataka kuleta mpaka ile yeye ni coach, yeye ni captain at the same time. Because imagine yeye ni coach, yeye still ndo captain na ako pale grao. Sasa alikuwa anashinda kukosana na huu Mkenya wetu Ivanzi because sasa anataka ampeleke hivi, unajua sasa kuna ile mambo yenye hutaniambia tu hadharani kwa watu sijui oh nini.
Kipkosgei.
So jamaa anajaribu kuleta hasira, inakuwa ngumu kidogo. So hivyo anamchukia Ivanzi, anamtuma bench, hata amwanzishe hata mahali.
Anamweka nje.
So TPA iko full of challenges, no, because now again tukitoka huko walikuwa wametupromise some change. Juu tulikuwa tunalala chini. Bwana, hiyo ndio kitu ilikuwa inaniuma sana. Okay, kulala chini is not a problem. Mimi ningekuwa nalala chini.
It is a problem, bwana.
No, it's not a problem when I'm here in Kenya.
It is a problem.
Because nikilala chini in a team here in Kenya, mimi niko nyumbani, I'm okay, I'm doing that willingly.
Yes. Ukienda upro you should be more comfortable.
But now nimeenda pale bro, hata mattress haina, hata Simlaw sijailala.
Hata ukiwa Simlaw hamjaienda nje mkalala nje.
Actually hata nilikuwa nalala 5 star bana. Nimefika pale mattress hata haina ile cover ya juu bro. Ukilala unaamka nywele ikiwa na nini na hizo
Ni mbaya. Aya, kuna hii point ya hiyo discussion ilileta a lot of attention pale kwa group ya mtaa. Kuna hii point small aliforward like eti Wakenya wakienda Tanzania they are living a life that is not theirs. Like wanaishi ile maisha ambayo si yao.
Wanajiweka kiwango ya juu in short.
Wanajenga kiwango ya juu. How true is that?
Okay, for me naweza sema tu hizo ni allegations ama kind of kujitetea. Because wale watu wa Kenya vile niliwapata wameishi pale, ungesema washakuwa wa Tanzania. Kwa nini? Wewe unajiweka maisha ya juu aje na una kitu ya kwanza bro, pale chakula inapikwa kama shule. Sawa? Ni uende utafute sahani, hata kama utaokota huko, hata kama utaokota plastic huko ukuje uwekewe food. Sawa? Uko national team. Mtapikiwa asubuhi black tea na mandazi.
Tea ni tea, black tea.
Na mandazi. Sasa mtaamka asubuhi mwende grao 7. 7 mlifaa kuwa mko grao asubuhi.
Asubuhi.
Hujakula bro.
Mi mwenyewe mi hapa Kenya sijaenda grao kama sijakula. Heri nikose kuenda. Because definitely I won't go and do workouts hapo na niko njaa.
Kweli kweli.
So for example mimi, for my case, mi bro ningenunua ndizi nikule asubuhi kwanza ndio niende grao. Hata nikunywe na maziwa ndio niingie grao. So Wakenya hao watu huko wangeishi tu kuniangalia. But mimi nawaambia nyi mko tofauti sana na huko kwetu. Because kwetu hata actually team hata watu wanaweza kula ugali asubuhi ndio waende grao. Juu kuna ile energy yenye unataka kuweka hapo kwa hiyo training. Lunch utakuja upewe hapo mchele na maharagwe.
So hii yenyu it was more of a military camp.
So ilikuwa ni kama military camp bana. Hata ni kama military tuko tu at least.
Juu hizo ndio chakula watu hukula huko.
Watu hukula. So hii kitu ya kusema eti Wakenya wanajiweka maisha ya juu, bro, hiyo ni uongo. Because we tried our best to survive pale. Ilikuwa survival. Mimi nilipata Wakenya wamejiampul huko, wamekaa maisha ya chini, wamejifunza kukula tu chenye iko, kuchelewesha chakula mkule sijui.
So wana survive in a foreign country.
Sometimes hakuna hata breakfast in a foreign country and then you survive and then someone says ati unakuja kujiweka kiwango ya juu. So niliona hiyo statement na iliniuma because pia mbona nisikae kiwango ya juu by the way, na nimetoka Kenya nimeenda huko. So kama hamwezi niweka, then I should not be there.
Kuna point fulani wali raise, sijui Small hutoa hizi information wapi, lakini anasema eti hawa wachezaji wako mlileta shida ndio ana solve. Eti, wacha tu nisome the direct message. Hawa wachezaji wako imeniletea shida ndio na solve. Hakuniambia kama wamesajiliwa na wamecheza ligi huko Kenya. So akasema Leonard Wanyama, Meshack Wambua, Walter
So, sijui
Kipgat or Kiplagat na Sheila Muthoni. Kulikuwa na shida like au ushacheza ligi ya Kenya hufai kucheza huko.
Sheila Muthoni. Bro, bro, these guys are liars. Unajua kwa nini? The only guy who had a problem alikuwa mmoja na ni Walter. Anaitwa Arap Munya. So when we landed in TZ, specifically TPA, Munya kuna timu ya Tanzania ilikuwa imemsajili. Una get? Na walikuwa wamemweka, wamemsign, so alikuwa anafaa achezee hiyo timu lakini hakuenda. But alikuwa kwa papers zao. Kwa pia TBF sijui nini, kwa federation. So now juu TPA ishahitaji Munya, lazima wafanye formal transfer.
Transfer, yeah.
Atoke hii team akuje hii team.
Akuje hii team.
So ilileta shida sana because they wanted him to play immediately time yenye amefika because alikuwa utility player kwa team. Alikuwa mzuri. But ilikataliwa, rules zilikataa. So vile Munya alikaa, walikaa sana wakasort hiyo mambo, wakaandika mabarua nini. Yeye akasema hao watu kitu ya kwanza, hata kama walimsign hawajai mlipa any bob. So haizi sema aliwahi kuwa part of that team. Hajawahi wachezea na hajai enda huko. So they only wanted him akiwa Kenya. So unajua tumecheza hiyo Dareva League. Akakuja kukubaliwa kucheza Dareva League ikiwa ikiisha. So tukicheza National League, jamaa alikuwa free. So alicheza. Wanyama alicheza hata the first weekend alienda, hajaisumbuliwa. Sheila Muthoni alicheza, juu Sheila mimi nilitravel na yeye. Alicheza. Yes,
Sheila Muthoni hata hakuwa amecheza ligi huko Kenya.
hakuwa amecheza. So huyo hakusumbuliwa. Haya. Look at Wambua. Wanasema Wambua kuna shida gani? Wambua alikuwa cute. Kampala hiyo international. Wambua alicheza, alikuwa MVP. So
Na si hata ambao wamemaliza ligi akiwa cute.
yes, amemaliza cute. So yeye hajaienda. Actually TPA walikuwa wanamtaka after amemaliza cute. Unaona vile alikuwa MVP huko. Sasa walikuwa wanataka kumchukua Wambua. Hapo katikati sitaki kusema vile mambo ilikuwa, but walimtaka. So shida iko wapi? Wanasema sijui Wakenya eti walisumbua sijui nini. So unaona hizo ni false allegations. Hiyo ni uongo tu.
Na can you guess the person who Small is contacting?
Yes. Definitely I can. Najua nani huyo anaongea. I know we speak in that message. Na nilijua.
Juu kuna message fulani inakaa nikaa inakupoint. Anasema but ni wasumbufu sana, mara mume wangu ameniambia nirudi, mara shuleni wananitafuta, Mchezaji ni mmoja tu ndio hatukusumbuana, anasema Lydia.
Lydia mimi sikumpata actually.
Haya, wakasema Marion pia, sijui kama anaongelea Marion mwenye ako Kepler sahi, alisema pia alikuwa msumbufu.
Eh, but sikuwapata.
Alisema a lot of things, but now that kuna new faces wenye tumeona wamesign watu wengi sana and particularly Kenyans. Hii ni onyo kwao ama maybe hao wameenda wakapata a new structure?
Bro, let me tell you. Sahii the point was hao jamaa walete change in that team because we had pushed for, tulikuwa tumeitisha change sana. Walete vitanda, waongeze mshahara yenye wanalipa wa Kenya. But now that wamefukuza watu wenye walikuwa wana push for change, do you expect hapa kuna change kweli ama una expect chaos ama problems all through? Because now waliona sisi tunawasumbua, so maybe change is expensive for them. So this way, if they chase away wale watu wazee walikuwa hapo, wakileta hawa wengine hakuna influence. Unaona? So the only thing yenye ingefanyika, wangetupata pale, labda tungewaambia hapa kuko hivi na hivi na hivi na hivi, and so hivi sisi tunataka hivi na hivi na hivi. Unaelewa? Mimi I can't tell kama watafanya change ama they won't, but as per my understanding ama as per vile naelewa hao watu wa Tanzania, pale pale maisha ni yale yale. Mimi saa hii, let me tell you, no, siwezi vuka border niende kucheza TZ bila contract. Hiyo ni point number one. Na what I'm sure of, hawapewi contract. Unajua kwa nini? Vile niliuliza TM kuhusu contract, the guy alikuja akatuelezea kama Wakenya, akatuambia siwezi wapea contract. Reason being, kama ni kutupea contract, kuna pesa ambayo atahitajika alipie kila player kwa federation yao.
Kwani contract ni yako na federation ama yako na club?
Lazima sasa federation ikuwe involved because you are signing, walisema sijui you are signing an international, someone from outside country. So akasema, actually the guy was saying ati anafaa kulipwa 1 million ya huko per player. Una get? So sasa akasema hiyo pesa ni expensive kwa kampuni yao, so they can't afford to pay hizo contract za kila player. So hapo kwa contract alituambia wazi hawawezi peana contract.
But kama hata wangekuwa naweza kupeana contract, si there was that hiyo oral agreement. It is not signed, yes, but si mlikubaliana labda wanalipa 20,000 or 30,000.
Bro, nikuulize,
Mbona wange commit?
Wacha nikuambie, for example, me, let me be open. Nikitoka Kenya nilikuwa nimeambiwa tunalipa 30K equivalent to 600,000 ya Tanzania. Sawa? Nimefika Tanzania, rumors kwanza mimi nasikia wanalipwa 20K. That is 400. 200 already imeenda. Nikauliza uliza nini inaendelea, what happens here? One of the Kenyans akaniambia eti kuna pesa wana deduct ya chakula and such. Eish. So unaona point ya contract iko hapa hivi. Sahii unaona hata Wakenya wenye wanadai huku. Mimi nilikuwa na raise issue nikijua hata kama nadai hakuna vile naweza fuatilia hiyo do because tuliandikana wapi akisema alinilipa, because pesa inakujanga cash, kila mtu anapewa yake. Uta claim wapi that unamdai? Nowhere. Hata kama ni 20,000, sikuwe in written document. Ikuwe kama huyu mtu hajanilipa pesa yangu, naweza fuata the legal way, maybe nilipo. Lakini hapa hii ni kitu ambayo imeisha juu mimi sina evidence that hawakunilipa. I can only talk, naweza tu sema, but hakuna mahali naweza sema eti hapa ndo tuliandikana TPA na wadai and such. So that's why unaona wale majamaa pia wako rude.
So inamaanisha TPA sahii imefanya an overhaul of players. Hakuna mchezaji wa Kenya mwenye amebaki huko in the previous nini yenye mlikuwa nayo.
Yes. Men wote walitolewa. Ladies kukabaki mmoja anaitwa Trista, of which pia Unamjua Trista?
Trista, Trista namjua. Seta ama zaya Anacheza opposite.
Seta. Anaitwa Trista, yes.
Trista. Ni seta, si ndio?
Alikuwa setter, akaenda huko akabadilika opposite.
Ama alipata bwana.
Z. So
Vina alikuwa huko?
Vina mimi sikumpata huko by then.
Juu niliona pia yeye she was very bitter.
Alikuwa involved kwa hiyo vita. Si tulipata kama ameondoka. Ni hiyo walikuwa huko. So men tulitolewa wote na wakasaini men mmoja wa Kenya, Mwashushu. Ni Mwashishu ama Mwashushu, something like that.
Lakini I would really want to know how Evans has survived in TZ. Is it ni shida iko tu TPA ama hizo how about other teams? Have you ever had complaints from other players from other teams? Ama for example Meshak alikuwa Mkenya, alikuwa hiyo Kampala International University. Ye Kampala International University hakukuwa na mambo au mambo yao ilikuwa.
Hakuna mambo, bro. The first thing, coach wa Kampala ni Mkenya. I don't know whether you know the guy. Siwezi kumbuka jina yake, but he's a Kenyan. So Meshak ni Mkamba mwenzangu, we could share. Ananiambia vile yeye ako comfortable. Kitu hakujai kuwa na shida. Meshak alikuwa analala vizuri, alikuwa anatunzwa, alikuwa analipwa bila shida. Okay, pale TZ ukiangalia sana au players wa huko wanatamani sana kuingia Kenya. Not Kenya, kuingia TPA. TPA. Why? The other teams wanalipa vibaya, the first thing. So now guess now TPA inalipa 20. Think of the other teams.
And that's the best paying.
And TPA ndo the best, by the way.
Na wanalipa mbao.
Na wanalipa mbao. So hii story ya Ivanzi, Ivanzi amekaa huko sana mpaka watu wameanza kumuita Kasongo. Jina yake actually watu huko wanamjua kama Kasongo. Amejua vichochoro zote za Dar es Salaam, amejua ukora ya Dar es Salaam. So the guy alikuwa anacheza timu inaitwa Chui. Iko tu Dar, lakini chini kidogo ukishuka. So yeye alienda akacheza Chui, sijui alikuwa analipwa sijui ilikuwa 300,000
Za huko.
za huko yeye. So akasurvive, ndo akakuja TPA wakamuona, wakamsign. Unajua kuna wale watu hatuwezi fanana. Wewe ndo unajua nini imekupeleka place fulani, nini imekutoa huku imekupeleka huku.
Kweli kweli.
Haya, nini umeacha huku na nini unafuata huko. Utafika huko upate chenye unacheza huko, it's not worth chenye umeacha huko. So unaona unakuwa kwa nini, kwa dilemma. So Evans mimi siwezi ongea mambo yake sana, maana yake yule amekuwa survivor. Hata sasa hivi umwambie aingie TZ bila hata passport, yeye ataingia tu na atarudi Dar, akae Dar, watu huko wamemzoea hata mpaka wanamuona ni kama Mtanzania mwenzao.
Ataingia. Niliona huyu jamaa tena alisema sijui Kenya tuko na tunachangia wachezaji kwenda kuteswa nchi kama Tanzania. Eti ukiingia ligi hujai onja game, kazi ni kusaidia players wafike 14 ama 16 kwa list. Uwanja unaonja only time ya warm up. Like, is this person a Kenyan who was dressing small? Like, how is he into business ya Wakenya?
I think that statement
Or is it like Kenyans wakienda huko they feel very desperate or something?
No. Actually, nikijaribu kuconnect my understanding na whatever he's trying to say, anajaribu kumaanisha Wakenya tunakula bench sana huku. Kama game yako iko chini kidogo, definitely hatuwezi toshana kigame. So he's trying to mean watu wengi wanatoroka huku because wakienda huko wanakuwa first priority. Unaelewa? So huku unapewa game. But again, sioni kukula bench huku vile itatufanya tukuwe desperate tuende kuteseka. That's not a genuine reason yenye.
Hiyo
Hiyo haiwezi kuwa genuine reason because as a team pia, team ndo hii. Team si ati kujaza watu 14 because team haiwezi kuwa na 6 players. Hamwezi toshana, hamwezi kuwa level moja nyinyi wote. So hamwezi kuwa field nyinyi wote, lazima kuna zile game tu watu wanacheza. Okay, alikuwa na point because niliona anajaribu kusema sijui unaona makochi wengine mpaka game ndogo yenye inahitaji hao upcoming wenye at least wanafaa wajione kwenye wako, still anapea the best six.
Hawapati time.
So mimi sioni hiyo kama mi kwa kitu ya kwanza for me hiyo si kitu ilinitoa Kenya kwenda Tanzania. Bro, mimi nilikuwa natafuta At least hiyo do greener pastures.
Greener pasture.
Because ukiambiwa unapewa 30K per month na unalala na unakula hapa Kenya,
Timu kidogo sana zinaweza kupatia pesa kama hiyo with those other nini benefits.
kidogo sana zitakupea hiyo Benefits. Juu sawa, ukipewa hiyo 30 na unaenda kujilipia accommodation pia na ujilishe, utapata ni pesa kidogo, lakini pale utakuja upewe yote iko pamoja na haina expenses mob.
Ni kidogo.
So mimi nilikuwa naenda kutafuta greener pastures, sikuwa naenda kutafuta because ati mimi nakula. Ingekuwa ni kukula bench huku, mi ninge
Lakini pia si mtu pia anaweza kula tu bench Kenya na kama unapata do yako wewe uko tu fit.
Si, niko comfortable juu unaona kama timu yenye nilikuwa nacheza, nilikuwa hata napewa opportunity ya kucheza. Coach alikuwa tu sawa, mngecheza wote. Kuna game zenye ungepata ni ngumu na players, kuna players wazuri kuliko. Aya, uko na stronghold yako pia. Kuna ile time pia reception itakataa na wewe una receive vizuri, utahitajika hapo pia.
Kweli.
But ndio tunakula wote the same. So nini inafaa kunifanya nilia about that? Hakuna, nothing actually. So
Ah, sawa sawa, tukimalizia, we want you to give one message to the Kenyans wenye wako Tanzania, particularly TPA, and then your last message to the management of TPA, ni kuona kwamba bado unawadai na wale ambao pia bado wanadai management.
bado wanadai huko. Ah, mi chenye naweza sema kwa sahii, Small kwanza nilimwambia kwa ile group, nikamwambia aje, huwezi, kuna hao watu wanasemanga huwezi advise mtu wa in love.
Hiyo ni ukweli.
Hiyo ni ukweli because huu mtu anakuona ni kama umtakii mazuri.
Kweli.
So sometimes it's better we learn the hard way. So if you think we are lying na maybe tunatarnish jina ya TPA because wametutoa, please go try. Maybe things will be better for you because we've spoken out.
Yeah, there might be changes.
There might be changes. But again, ukienda pale ukuwe sure tulishaongea, tulisha kuona. So mambo ikigeuka usilie. Try your way, ujue vile wewe ukirudi Kenya utajicomfort na ukuwe sawa, ujiconsole, ukuwe tu fit because we already spoke about that. Because niliongea, kuna dema alikuja DM akaniuliza sijui nini, mimi nikamwambia, nakwambia openly kuko hivi na hivi. Kwa mademu kunasemekana sijui hawalali sijui nini. Uliona nikiguza hiyo eti kuna wadudu huko sijui nini. Na bro, ni ukweli. Kuna siku tuko zoezi ati mademu analia wajalala.
Kuna kunguni.
Hai! Because foreign country hamjalala. Ah, hiyo ni joke bana.
Kunguni imewavamia.
Ati sasa muite mtu wa dawa apige kunguni dawa sijui nini. So my message to them, if you think we are lying, maybe najua kuna wenye washafika pale, training ishaanza, ligi ya dereva iko karibu kuanza. Mimi what I can say, all the best to them, wacha wajaribu, mambo ikikuwa sawa, that's our happiness. Mambo tu ikiharibika wajue at least we spoke out na tulishawaambia.
True.
To the TPA management, that's not how things are done. Tukitoka pale, I experienced something weird. So nilikuja kuireflect tena because as we were leaving, hao watu wa Tanzania walikuwa wanalia ati because tulikuwa tumebond sana because now we are party for quite some time, so wanakuanga watu wazuri, so they were crying, "Oh, sijui mnaondoka." Mi bana nilikuwa naangalia hivi nasikia tu kucheka because we are not attached bwana, tuko hapa because of volleyball.
Kowera mkomboka.
Tukomboka. Mi naondoka kurudi kwetu, kama nitarudi tena huku nitafurahia. So sasa hao watu wenye walikuwa wanalia wanakuja kutufire in a way hata haieleweki because I expected an official communication, bro. Hao watu message walituma, unajua walisema aje? In this coming 2025-2026 season, kuna baadhi ya players ambao hatutakuwa na wao. Then now they list Dennis Mwaka, Evans, sijui Wanyama, sijui Faith Mumelo, sijui nani. Ai! Reason?
No reason.
Hatukukosea mtu. Timu ni mpya by the way, timu ndo ina grow. Bro, huwezi expect timu imekuja juzi na unahitaji performance, una command. Timu pia ita take time kuibuild.
Unless you sign good players.
Na pia unaweza sign all good players na ushindi unapigiwa wapi?
Eh, kweli.
Juu kila mtu ana prepare, anajipanga. Look at Jeshi. Previous players wako Jeshi mpaka wanacheza Jeshi hii season. Same bond, same energy. TPA wameenda Zimbabwe.
Kutafuta wachezaji.
Wametoa watatu huko. Actually wali, bro, the whole team, leave alone hata wa Kenya, walifire. Ndo ujue kuna something fishy. Mpaka wale wa Tanzania walikuwa walifire wote, wakabakisha the coach, the assistant au wa Tanzania na two other guys, the only 4 out of 15 ndo walibaki. So now they signed, yeah, that's a whole new team.
So that's a whole new team.
Okay, we have nothing negative with them, but again, hapo ndo sasa experience ina come in. Huu coach anataka kuperform at a very young age, sasa aonekane he's doing it. But cute iko pale, same energy. Si ndo winners? Magereza iko pale, timu hatujaipiga, same energy. Hawajabadilisha. Jeshi iko pale, same energy. So whatever they did was not right. Actually wange communicate to us, watuambie we are releasing you guys, we are releasing you guys because of 1, 2, 3.
Unofficial communication. Oh.
So that's why we won't be with you, and wenye wako na dues zitalipwa hivi na hivi na hivi.
Yeah.
But kutuambia baadhi ya hao watu tutakuwa naona hata uguzii na uzungumzii pesa ambayo mnadaiwa was so weird. Ilikuwa awkward by the way. So mimi nawadai, TM anajua.
Madai laki ngapi?
Hata kama si laki mingi bana, laki zangu mbili.
200,000 za Tanzania.
Laki zangu mbili wewe nitumie tu, hiyo ni 10K bana, nitasurvive tu.
Hiyo ni bob mbili ya Kenya.
10,000 ya Kenya wewe. Hiyo ni pesa mzuri. Na kuna watu ambao wanadai 400,000. Hawakulipwa. Bana, we can't go and do charity work in a foreign country.
Yeah. True, true.
Ingekuwa hapa Kenya we could assume things bana and we move on. Yes.
Watu wetu.
Yeah, watu wetu bana. Mambo ilifanyika, makosa ilifanyika.
Kweli kweli.
But foreign country, the moment umeniita hivi nisha land hapo, it means ishaanza kucount.
Yeah.
So the best thing they can do, walipe tu Wakenya wetu, because sahii angalia, hawajasign sana Kenya. Wamesign madem, men wamesign only one. Na the team ilikuwa tu ya Wakenya tupu na Mganda mmoja. Sasa hivi wametema wote, hawataki uhusiano sana na Kenya, but wajue level ama standards za volleyball in Tanzania, they can't match with the level yenye iko hapa Kenya.
Kenya. Yeah.
So Kenya kumejaa wachezaji wazuri. I wish TPA ingekuwa such a good deal yenye ingefaidi Wakenya wetu, watu wangeenda huko sana, because let me tell you, hata ukipewa hiyo 20 yenye imesainiwa vizuri na unatreatiwa vizuri, kuna player hauna job na umekaa, ukipewa hii contract ya hii 1 year, si ni one season, enda tu hata kama 9 months, ukilipwa 20,000 utajisaidia, because now that uko hapa Kenya, uko na hiyo talent, nowhere to go, hauna job, hii itakusaidia kidogo.
Ni pesa mzuri.
But sasa wanataka kuharibu hiyo deal. I wish tu ingekuwa deal mzuri ya kusaidia tu hao players wetu, ingekuwa tu fiti sana.
Ingekuwa true.
So waangalie what to do about that, because hiyo pesa yetu ni sawa, hatukusainia lakini
Aya, sawa sawa. I hope the message is home. TPA, we actually tuliona they did a post on their social media platforms claiming that kuna watu wana tarnish their names. So here are the allegations. If they are true, I believe they are true. This is one person who was a player in your team.
yeah.
So make sure you clear the dues so that wachezaji watoke na roho mzuri. It is si poa mtu akikuja kwa nchi geni akupatie services zake and then you go without paying. So we appeal to you, TPA Volleyball Club. I'll tag you in this nini. Make sure you reach out to Dennis, Wanyama, Evans,
Ivansi, kuna Cherop,
Cherop, Mumelo Fei pia, all those players who came to your team and helped you carry the league title, or rather whichever level you reach.
Melo Faith pia.
Otherwise, asante sana Deno, tafikia wa TZ. Wako.
Shukrani man.
Subscribe.